رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا أبا القاسم Muhammad wa ala alihi tayyibin tahirin wa ashabihi almuntajabin, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu Waislamu, kwa hakika inanistaajabisha sana kuona kwamba kuna watu wa elimu na mashekhe maudhamaa na mashekhe watukufu ambao mpaka leo wanadhani akili za wanadamu ziko katika hali ya kutokufahamu na wanaofahamu ni wao peke yao. Ukiwahoji katika tukio la Saqifa, kila ukiwahoji wanakuwa hawatoi majibu, lakini wao ukiuliza maswala wanadai hajajibiwa. Na hili swala la kutokujibiwa kila wakati imekuwa ni kama ni turufu wanaoitumia kwamba hawajibiwi. Na waljamaa wanataka sisi tuamini kwamba katika hadithi ya Al-Ghadiri Mtume aliposema man kuntu maulahu fahadha aliyu maulahu, tuamini kwamba maula pale ni kwa sababu ya mpenzi, ati kumpenda Imamu Ali, kwamba yoyote ambaye mimi ni kipenzi chake basi na Ali iwe ni kipenzi chake. Subhanallah. Manake ikiwa ni hivyo, mbona tunajua tu kwamba Qur'ani inatuambia walmu'minuna walmu'minati ba'dhuhum awliya ba'd. Inaeleweka wazi kwamba waumini wanapendana kila wakati. Mapenzi ya kumpenda Muislamu mwenzako ni mengine, na haya aliyosema Mtume katika Ghadir Khum kwa kutumia alastu aula bikum min anfusikum, manake anauliza mimi si bora kwenu nyinyi kuliko nafsi zenu? Halafu anasema man kuntu maulahu, yule ambaye nimemtawalia mambo yake, fahali maulahu, basi na Ali ndiye atakayetawala mambo yake yote, kuonesha kwamba hii ni nasu ya khilafa. Sasa neno walii likitumika kwa Abu Bakari na Umar, moja katika khiana katika vitabu vya Ahlusunna wal Jamaa, linaambiwa kwamba ni kiongozi na mtawala wa mambo baada ya Mtume. Lakini neno hilo hilo likitumika kwa Ali bin Abi Talib linakuwa ni kumpenda tu. Na ukiwauliza, je, hawa watu waliokuwa wameambiwa man kuntu maulahu fahadha Ali maulahu walimpenda? Utakuta kwamba walimtenga katika Saqifa Bani Saida, hata habari hawakumpa. Mapenzi makubwa hayo. Utakuta kwamba walimpiga vita katika vita vya Jamal, mapenzi makubwa hayo. Katika vita vya Jamal wakafa zaidi ya watu 9,000. La, mapenzi makubwa sana hayo. Unapokwenda kufanya vurugu la kumpiga Imamu Ali kwa makusudi, halafu ukaua watu 9,000, halafu wakampiga tena huyo huyo mpenzi wao anayempenda katika vita vya Siffin, wakaua maelfu ya watu. Walikuwa wanampenda sana Imamu Ali kwa sababu ya hadithi al-Ghadir, na wakampiga tena vita katika vita vya Naharawan, walimpenda sana Saidina Ali kwa sababu ya hadithi al-Ghadir. Naona sijui wanazungumza na watu wa karne gani hawa, karne gani ya watu, akili gani za watu nyinyi mnazungumza nazo ambazo watu hawawezi kuelewa? Mapenzi gani haya alionyeshwa Imam Ali, pamoja na kwamba akaambiwa ana iyaki antakuni anti ya Humaira, usije ukawa ni wewe uliyetoka kwenda katika jeshi hilo. Mtume anamuonya Bibi Aisha asitoke, lakini katoka. Naona Zuberi anaambiwa na Mtume katika riwaya nyingine kwamba wewe satukatiluhu wa anta dhalimu, mpaka akaenda kakumbuka alipokuwa katika vita vya Jamal. Zuberi akaondoka katika vita vya Jamal, akafuatwa na kina Marwan na wengine akauliwa. Yule aliyemuua Imam Ali aliporudi kwa Imam Ali, aliyemuua nani Zuberi, samahani, aliporudi kwa Imam Ali akajifakharisha kwamba yeye kamuua Zuberi, akasema no. Mtume akasema bashiri qatil Zuberi bin nar, mbashirie atakayemuua Zuberi kwenye moto wa Jahannam. Yani haya mambo yametokezea, lakini pia mnasema ni mapenzi makubwa kwamba Mtume aliyasema katika Ghadiri na maswahaba masha Allah walikuwa wakipendana sana wao kwa wao. Kwa hivyo tunawaambia haya hayakuwa mapenzi katika vita vya Jamal, wala hayakuwa mapenzi katika vita vya Siffin, wala hayakuwa mapenzi katika vita vya Nehrawan, wala hayakuwa mapenzi pale alipokwenda kumpiga upanga Ali wakati anasujudi katika sala ya alfajiri, yule Abdurrahmani ibn Muljim. Kwa hivyo man kuntu maulahu fahadha aliyu maulahu ilikuwa si mapenzi. Walielewa vizuri kwamba pale ameteuliwa Ali kuwa ni kiongozi. Haiwezekani nyinyi mkawa neno moja hilo hilo lina maana tofauti linapokuja katika watu tofauti. Kwa hiyo tumsome Al-Bukhari anatuambia nini Al-Bukhari katika kitabu chake cha Sahihi Al-Bukhari, kitabu An-Nafaqat, babu habsi rajuli quta sanatin ala ahlihi wa kaifa nafaqatu al-iyal, hadithi 5358. Sasa nitasoma mahali shahidi peke yake.
Unaona, ambako katika riwaya hiyo hiyo sasa tunatajwa hilo neno wali ambalo tumelizungumza hapa. Hatuna habari na mambo yote hayo ambayo yamezungumzwa katika riwaya hii. Kwa hivyo neno hili la wali limetajwa hapa, wa antuma hinaidhin wa aqbala aliyun wa abbasi tazumani anna Bakari kadha wa kadha. Tunaacha hiyo. Faqultu, anasema Umar, ana waliyu rasulillahi wa Abi Bakarin. Unaona, nikasema mimi ni walii wa mtume na ni walii wa Abi Bakarin. Yani walii manake ni kiongozi uliyekuja kusimamia nani? Mambo ya mtume na mambo ya Abu Bakari. Fakabadtuha sanatayn a'malu fiha bima amala rasulillahi wa Abu Bakari, nikafanya miaka miwili anayofanya mtume na Abu Bakari. Thumma ji'tumani, kisha ninyi mkaja, wakalamtukuma wahida, maneno yenu, kalimatukuma wahida, maneno yenu yanafanana. Kwa hivyo almuhimu hapa naona anasema kwamba faqala Abu Bakari ana waliyu rasulillah. Abu Bakari akadai kwamba yeye ni waliyu rasulillah. Hasa waliyu rasulillah, yeye alikuwa ni kipenzi cha mtume au alikuwa ni kiongozi aliyekuja baada ya mtume? Ni kiongozi aliyekuja baada ya mtume kwa mujibu wa hadithi hii. Fakabadhaha Allahu Abu Bakarin faamila fiha bima amila, akafanya alikuwa anafanya fiha Rasulullah, alikuwa akifanya mtume, yani alisimamia mambo ya mtume. Kwa hivyo man kuntu maulahu, aliyekuwa yote mimi ni msimamizi wa mambo yake, fa Aliyu maulahu, Ali atakuwa ni msimamizi wa mambo yake kama ni kiongozi. Kwa hivyo Abu Bakar hapa anakiri kwamba neno walii maana yake ni kiongozi na msimamizi wa mambo, na Omar katika hadithi hii anakiri kwamba neno walii ni kiongozi na msimamizi wa mambo ya Kiislamu na mambo yaliyoachwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini inapokuja katika suala la Ali wanageuza, wanapindua mambo, inakuwa kama hakumpenda tu kule bwana, haikuwa swala la kiongozi. Hii ni ajabu ya khiana ya juu inayofanywa na maulama wa Ahlusunna wal Jamaa na wafuasi wao. Ndio hivyo tena, unawaona na wao wanakariri yale yale ambayo wameyakariri maulama wao throughout the history katika kuwadanganya Waislamu. Kwa hivyo hili ndio jambo la msingi ambalo linatuletea utata katika makumbi haya, na kama likieleweka hili basi akili zitakuwa alhamdulillahi rabbil alamin.